Hi, welcome back to my channel Mete na Classmate Online. In today's video tutakwenda kujifunza jinsi ya kumwambia mtu ajaribu kitu. Hapa tutakwenda kuanza kwa level ya chini mpaka level ya advanced, okay? So ukitaka kumwambia mtu ajaribu kitu unaweza kumwambia try it. Try it. Maana kwamba jaribu, try it. Jaribu kukitumia kama jaribu, okay? Try it. Lakini Marekani utakwenda kusikia hizi mbili ambazo waga zinachanganya watu, okay? Give it a shot. Give it a shot. Give it a shot and see. Give it a shot and see. Maana kwamba jaribu na uone, jaribu uone, jaribu na uone, jaribu na uone. Give it a shot and see. Jaribu na uone, jaribu na uone. Give it, give it, give it. Inakuwa give it. Hii ndio jinsi kwenye pronounce give it, give it, give it a shot, give it a shot and see. Maana kwamba jaribu na uone, jaribu na uone. Angine ambao utakwenda kusikia give it a go, give it a go, give it a go and see, give it a go and see. Jaribu na uone, jaribu na uone. Hizi ndo mbili ambazo tutakwenda kusikia American wanazitumia kila siku. Hii hapa try it ni ya basic ambayo ni ya beginner, ambayo ni ya chini, level ya chini, lakini utakwenda kusikia level za juu, give it a shot, give it a shot, give it a shot and see. Inamaanisha kwamba jaribu, okay? Haimaanishi eti kupiga shot, haimaanishi hivyo, inamaanisha kujaribu, okay? Ama give it a go, give it a go, give it a go. Ukisikia mtu anakuambia ama ukisikia hapa Amerika mtu anakuambia give it a go, give it a go and see, maana yake kwamba jaribu na uone, jaribu na uone. Okay, I hope umekuwa kupenda hii video. Usikose kusubscribe pia na kulike pia na kucomment. Kama uko unaangalia kwenye TikTok, make sure una follow, make sure una share na watu wengine, twende kwa watu wengi kwenye Classmate Online. You are guys, you are wonderful. Bye.